Mambo ni moto kweli kweli bwana. Vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo freshi, mambo barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo itaenda kumhusisha Harmonize pamoja na baba mwenye nyumba wake kutoka pale Madale. Basi tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho baba mwenye nyumba ameweza kukizungumza kuhusu Harmonize, na pia vile vile kwa nini baba mwenye nyumba anamganda ganda sana sana Harmonize. Hivyo tunaenda kujua kuna ni jambo gani kati ya Harmonize pamoja na baba mwenye nyumba wake huyo kutoka pale Madale. Na pia vile vile kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the habit. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakumhusisha Harmonize pamoja na baba mwenye nyumba wake pale kutoka Madale. Na tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo nchini Marekani akiwa katika tour yake ile ya Harmonize World Tour ambayo imeondoka hapa siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 9 mwaka 2021, na mpaka sasa hivi ashatembelea vitongoji viwili katika nchi ya Marekani. Ametembelea Phoenix na pia vile vile ametembelea Texas, na sasa hivi anaenda kutembelea mji mwingine wa Phoenix katika jiji hilo la Marekani. Sasa kitu ambacho kimetokea huwa ni kuonesha wazi kwamba baba mwenye nyumba wake amekuja kulalama kwelikweli katika mitandao ya kijamii, ikionyesha wazi kwamba anamdai Harmonize takriban milioni 150. Hizi ni pesa ambazo alitakiwa kulipa katika nyumba hiyo ambayo amepanga katika mtaa ule wa Madale. Na nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize amehamia katika mji wa Madale, yani alikuwa akiishi Mbezi Beach, upepo kule unapovuma karibu na beach. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba nyumba ya kule ya Mbezi Beach haikumtosha na haikukidhi mahitaji yake kama kufungua studio kule mule ndani ya ile nyumba ya Mbezi Beach, na pia vile kuweka makao makuu katika mji ule wa Mbezi Beach. Lakini inaonyesha wazi kwamba baada ya kuhamia katika mji ule wa Madale katika nyumba kubwa kweli kweli, ikionyesha wazi kwamba kule ndani kuna kila kitu na kuna kila kitu ambacho yeye anakihitaji kama msanii katika game lake la Bongo Flava. Inaonyesha wazi kwamba ile nyumba ina takribani vyumba karibia 8, na hivyo ni vyumba vyote ambavyo vinapatikana katika hiyo nyumba, na ni nyumba ambayo ina ghorofa 2. Hivyo tukiangalia kwa makini tunagundua kwamba ile ni nyumba kubwa na ina kila kitu ndani, na kila kitu ambacho msanii anatakiwa awe nacho ili mradi tu aweze kufanya muziki wake uweze kukua, basi kwenye ile nyumba ya Harmonize kuna kila kitu ambacho atakihitaji. Hivyo basi ile nyumba ya Harmonize ambayo amekaa sasa hivi analipa takribani milioni 7 kwa mwezi mmoja, na pia vile vile huwa analipa ndani ya mwaka. Ukipiga ndani ya milioni 7 ndani ya miezi 6 analipa takribani milioni 42, ndio kwa maana kwa mwaka analipa milioni 84. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba hajalipa ile hiyo ndani ya miezi 7. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba baba nyumba anamdai hela ya miezi 7, na pia vile vile kuna hela nyingine ambayo anamdai, ila tujajua hii hela nyingine anamdai ni kwa ajili gani, ila tunajumuisha kwamba kodi yeye ndio anadaiwa kodi sana sana kuliko hii hela nyingine. Hivyo basi takribani milioni 150 ndio anadaiwa na baba nyumba yake huyo kutoka kale mji ule wa Madale. Na pia vile vile nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba katika ile nyumba Madale anaishi yeye, anaishi na wasanii wenzake kama kina Count Boy, kama kina Ibrahim, wakina Chinga, na pia vile vile amempa nyumba ya pembeni yake Angela, yule msanii wake wa kike katika lebo hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa tunaona wazi kwamba baada ya kuondoka kutoka nchi ya Bongo kuelekea katika nchi ya Marekani, ndio janga hili likaibuka kabisa na likaeleza likaingia kabisa kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi wakaweza kulifahamu kwamba Harmonize kwa sasa hivi anadaiwa pesa hiyo milioni 150. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kudaiwa pesa hii ya kibongo ya milioni 150 na mzee huyo mwenye nyumba, mzee Isaac. Hivyo basi mzee Isaac amekuja kutoa maneno mengi kuhusu dani hilo la yeye kumdai Harmonize. Amekuja katika akaunti yake Instagram na kuonesha wazi kwamba yeye hajapendezwa na kile kitendo ambacho amefanyiwa na Harmonize, na kuonesha wazi kwamba amechukia kwa kiasi kikubwa kwelikweli kuona msanii mkubwa kama huyo anambabisha babaisha katika kumlipa hela zake hizo ambaye ni za kodi. Hivyo basi mzee Isaac alitumia akaunti ya Michael Mastori kupost habari yake kwamba yeye anamdai Harmonize takriban milioni 150, na pia vile vile akaandika ujumbe huu hapa ambao ninakusomea siku ya leo, na pia aliandika hivi: kwa msanii mkubwa kama huyu Harmonize, sidhani kama ni sahihi kwa mimi kumdai mpaka nafikisha hatua ya kuweka mambo yake hadharani katika mitandao ya kijamii. Sidhani ni sahihi kwake. Hivyo basi naomba alipate hii taarifa na aweze kulipa deni langu la milioni 150. Nimeishia hapo na sitaki kuongea maneno mengi zaidi. Hivyo basi hayo ni maneno ambayo ya mzee Isaac ikimtaka kwamba aweze, akimtaka Harmonize aweze kulipa hela yake ile ambayo anamdai ambayo ni takriban milioni 150. Na pia vile vile mpaka dakika hii tujasikia ujumbe wote kutoka kwa Harmonize kwamba amepata hii habari ama hajaipata, lakini taarifa atakuwa nayo kwa sababu yeye ndiye mdaiwa. Na pia vile vile hata wahenga walisemaga kwamba dawa ya deni ni kulipa, sio kukimbia kimbia kama digidigi. Hii inaonyesha wazi kwamba ukikiwa kimbia kimbia siku nyingine utakuwa na shida, basi watu watakushinda kukusaidia kwa sababu watajua tabia yako wewe ni kukimbia kimbia na kutolipa madeni kwa wakati. Hivyo basi Harmonize atapata ujumbe huu kwamba anadaiwa milioni 150 na mzee Isaac, baba mwenye nyumba wake huyo kutoka pale Madale. Na pia vile vile watu ni wengi kweli kweli ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili, likionyesha wazi kwamba wao wamechukizwa kuona Harmonize anadaiwa pesa nyingi na mzee huyu mzee Isaac, na mpaka mambo yafika katika mtandao wa kijamii ikionyesha wazi kwamba anawatia aibu mashabiki wake na anatia aibu familia nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Chanzo cha mzee Isaac kufikisha habari hii katika mitandao ya kijamii ni kuonyesha wazi kwamba yeye sasa hivi mzee Isaac anaumwa na pia vile vile ni mgonjwa kweli kweli na anahitaji hela ya matibabu ili mradi tu aweze kurejesha afya yake katika mstari unaonyoka. Hivyo sinaonyesha wazi kwamba mzee Isaac anaomba hela zake ziweze kufika katika akaunti yake na aweze kufanya matibabu akiwa katika hali ya ugonjwa. Hivyo basi mzee Isaac ndio chanzo cha yeye kuposti hizo habari katika mitandao ya kijamii kuonyesha wazi kwamba anataka pesa zake ili mradi tu aweze kujitibia yeye kama yeye na aweze kutengeneza afya yake iweze kuwa katika hali nzuri. Hivyo basi huo ni ujumbe ambao umetoka kwa mzee Isaac unaelekea kwa mzee Harmonize ama mzee wa Konde Boy Mjeshi. Huyo ni Mnyamwezi ambaye anafahamika jina la Harmonize kutoka pale ngome ya Konde Boy, Konde Boy Mjeshi. Basi kisha tunakuwa wote mwanzo ni mwisho ili kujua ni jambo gani lingine ambalo Harmonize amefanyiwa na huyu mzee Isaac mpaka mambo yamekuwa balubulu, yamekuwa bulbul, yamekuwa shagalabala kwa upande wake wa Harmonize. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kwenye comment section hapo, unazungumzia swali kwa kina. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa mzee Isaac kutaja pesa ambayo anamtaja anaidai kwa Harmonize ama si sahihi? Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe. Langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.